Mwenyezi Mungu kwa kuamka siku ya leo salama. Pia sisi kama wachezaji tuko salama, na nilichoongea nadhani kitakuwa sio kigeni sana na nilichoongea hapo nyuma kwenye mchezo wetu wa Ruvu Shooting. Sisi tuna mchezo mgumu ambao unaendelea kesho, ambao sisi tunahitaji pointi 3 ili kuweza kuipa heshima ya klabu mwishoni mwa msimu ambao ni mgumu. Kwa hiyo nadhani sisi kama wachezaji tuna morali nzuri ya kufanya vizuri zaidi ili kuweza kupata pointi 3 katika mchezo wetu wa Mwadui siku ya kesho, kwa sababu ukiangalia ni mchezo muhimu sana na tunamkimbiza mtu ambaye hayuko mbali yetu. Kwa hiyo tutafanya vizuri nadhani siku ya kesho. Kwanza niseme Mwadui sio timu mbovu, ni timu nzuri. Ukiangalia raundi ya kwanza tuliwafunga goli 5 nyumbani kwao, lakini katika FA waliweza kutusumbua sana. Haijalishi wako katika msimu wako mwishoni, lakini siku zote ndio inakuwaga mechi ngumu sana, kwa sababu wachezaji wengi duniani ndio wanakuwa wanadharau sana mchezo huo. Kwa hiyo mimi nadhani kwetu sisi tunahitaji pointi 3 kwanza kuipa heshima klabu. Kwa hiyo tunahitaji kesho tuweze kupata pointi 3 hizo kutoka kwao. Kama kocha alivyosema, makosa kwa mchezaji inatokea, lakini hawezi kumrekebisha pale uwanjani siku ya mechi, atamrekebisha siku ambayo ni siku ya mazoezi. Kwa hiyo kwetu sisi si ile tunachukua ni mojawapo ya makosa. Lazima ufanye kosa ili uweze kufunga. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu cha kawaida. Ninachoomba tu mashabiki wa Yanga waweze waje kwa wingi ili kuweza kufikia yale malengo ambayo tumeweza kuwekea katika klabu yetu hii kwa sasa katika ligi kuu yetu ya Tanzania Bara.
Swali la mwisho.
Naamini mazoezi ni magumu kuliko mechi. Kwa hiyo unapokuwa uko sawa kimwili na kiakili, mechi inakuwa ni kitu ambacho naenda tu kukifanya kwa kawaida sana nadhani. Kwa hiyo kwangu mimi nimejiandaa kiakili, nimejiandaa kimwili. Kocha atakayempanga yote mimi niko tayari. Kwa hiyo tusubiri siku ya mechi, kama ni mimi, kama ni Shikalo, kama ni Metacha, basi ni mojawapo, kwa sababu wote ni wachezaji wa Yanga na tunahitaji kufanya vizuri ili tuweze kufikisha Yanga pale anapotakiwa. Tusubiri tu wakati kesho tujue nani anaanza.
Asanteni sana na tunawatakia maandalizi mema kuelekea mchezo wa kesho.